Mimi ni mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Mbeya wenye majimbo 7 ya uchaguzi, lakini makamu mwenyekiti wa kanda ya Nyasa mikoa mitano: Iringa, Njombe, Mbeya, Songwe na Rukwa. Ninapozungumza muamini kwamba wanachama wenzangu nina uelewa wa kutosha. Niko kwenye chama hiki ni kiongozi toka 2006, niko kwenye nafasi ya uwenyekiti huu, nikianzia chini kwenye kata kuja kwenye wilaya mpaka nimefika hapa nilipo. Kwa hiyo nimefanya kazi na jeshi la polisi kwa muda mrefu sana, na najua wajibu wa jeshi la polisi kwenye mambo ya siasa. Sasa jana nilikuwa Tunduma asubuhi. Wakati huo viongozi wangu wa wilaya Mbeya mjini na wamenialika kwenye mikutano ya kata 5 ikiwemo Itezi na maeneo mengine. Ilikuwa tufanye mikutano hii kwa ajili ya mambo mawili. Moja ni kuhamasisha usajili wa wanachama, lakini pili kuhakikisha tunahamasisha watu waendelee kujiunga na wale ambao wana uwezo wa kutupokea nafasi hizi kwenye ngazi mbalimbali kwa ajili ya uchaguzi ujao, waingie kwenye chama hiki na kupata nafasi. Tuna fursa tumetangaza za ngazi ya uongozi kwenye chama, kuanzia kwenye ngazi ya msingi kwa vijijini, lakini matawi Mbeya mjini na kata, wilaya, mkoa na kuendelea. Sasa elimu hii hatuna njia nyingine ya kuitoa zaidi ya mikutano ya hadhara. Sasa nitaka tu nizungumze umma ujue, lakini pia RPC ajue kwamba tunapofanya kazi hizi tusifanye kazi kwa majungu. Mimi ni muumini wa sheria, ni muumini wa sheria na muumini wa miongozo yote ya tume za uchaguzi, lakini pia kwenye vyama vya siasa tumeelekezwa nini wajibu wetu kama viongozi. Ninachosikitika ni kwamba jana nimesikia kwamba kuna gari imekamatwa ya matangazo, imeendwa jeshi la polisi wakidai, sijajua kwa wanadai kibali, na matangazo yetu hayahusiani na kibali chochote kwenye jiji aidha kwenye halmashauri yoyote. Matangazo ya kisiasa yako kwa mujibu wa sheria. Tunapotaka kufanya mkutano wetu sisi, matangazo yetu hayalipii mahala popote. Nilishangaa sana kwamba gari hiyo imechukuliwa, lakini walienda mbali. Kuna tukio lilikuwepo hapo ambapo tunafanyia mkutano, wanaita Itezi, Gombe Kusini. Kuna mfanyabiashara nasikia ameenda hapo, alipeleka kesi yake mahakamani na kesi hiyo akashinda, na mahakama ilipeleka nguvu hapo. Wananchi walinipigia simu nikiwa njiani, wananihitaji, lakini pia nilikuwepo siku wanavunjwa kwa mara ya mwisho. Kuna shemeji yangu yuko pale, nimeenda kushuhudia kwa macho yangu. Alikuwa hajatoa vyombo, hajatoa tofali, hajatoa mabati yake. Jana alitegemea kwenye mkutano huo awepo azungumze. Nimeitwa, nimeenda pale nikiongozana na mwanasheria wangu. Wako nyumbani kwa mtu, na huyo ni mwanachama wa chama changu, ni balozi wa chama cha kwangu Chadema. Watu hao wako hapo, wako nyumbani, wanatathmini namna ya kutoa mabati na tofali. Nimekwenda kuwasalimia, nimewapa pole na nimewaambia wahamasishe, kwa sababu viongozi wangu wa wilaya wameshaeleza kwamba kutokana na sintofahamu iliyotokea kati ya jeshi la polisi kupitia huyo secretary kwenye ofisi ya OCD, kwamba aliwaambia sipo mimi hapo ofisini, yani polisi hayupo ila yuko nje. Kwa hiyo barua hiyo iende, yeye hata kuwepo hapo. Kwa hiyo kesho ndio wapeleke, na kuwaambia kwamba kesho mndani itaonekana mlileta hiyo siku ya Jumapili. Na mimi nimekuwa ni miongoni niliowaambia msikiuke jambo lolote. Jambo lolote la siasa nitakalolifanya mkoa wa Mbeya, Nitaufanya kwa umakini kwa sababu ya uadui niliyotengenezewa, kwa sababu nasema ukweli. Ofisi ya mkuu wa mkoa na ofisi ya mkuu wa wilaya, ninajua wanatoa mashinikizo ya jeshi la polisi wanipatie kesi yoyote, na ndio maana nikasema sitafanya mkutano wowote mpaka barua yenu ikizi vigezo vya masaa 24. Sasa nasikitika kusikia OCD ametuma kikosi kinanitafuta kwamba mwenyekiti wa mkoa Mbeya amefanya mkutano. Nataka nimwambie sina mkutano wowote niliofanya mimi wa hadhara jana tarehe 5, sijafanya. Na kama ni eneo nililopitia, nilipitia eneo ambalo watu walikusanyika walioathiriwa, wahanga waliobomolewa nyumba, akiwemo shemeji yangu. Kama alikuwa ananizuia kwenda pale kwa sababu lile eneo linamhusu yeye, nitakuwa tayari kusimama mahakamani na yeye. Watanionyesha ushahidi wa mkutano huo, nimemhutubia nani. Ninarudia kusema tunafanya kazi ya siasa kwa mujibu wa sheria tulizonazo. Hili jambo sitalinyamazia, na ninaomba tu nimwambie RPC, ninawaheshimu sana jeshi la polisi. Hatujawahi gombana, hatujawahi kwenda huko ambako wanataka twende, lakini pia ninataka tu nizungumze kwamba pamoja kwamba nina jarada liko pale, kuna watu wamekamatwa na wote wamenipigia simu leo asubuhi, wameripoti, wamezungumza kwamba wameambiwa waende Jumatano, na kama kuna shida yoyote niko tayari wanipigie simu, nitakwenda kituo cha polisi kwa sababu sina mkutano niliofanya. Lakini pia tutaendelea na ratiba hiyo, na nimemwambia mwenyekiti kwamba mkutano huo, mikutano hiyo ambayo ulipeleka pale ratiba, kama mwenyekiti wa mkoa nimefuta kwa sababu mazingira yaliyotumika kupeleka barua hiyo, nilipowahoji kwamba huyo askari alipopokea barua alisaini mara popote kwenye dispatch, wakaniambia hakusaini. Nikamwambia na ndio maana tunawindwa. Na leo barua leo tarehe 6 kama ilipelekwa Jumatatu, maanake masaa 24 tayari polisi wako kimya, maanake walitegemea watu waende wakafanye mkutano wakafanyie vurugu. Sasa nimefuta mkutano hiyo na barua iandikwe nyingine, na katibu wa mkoa uhusike kusimamia barua hii ili kuhakikisha anapewa OCD asaini na asaini yeye mwenyewe, tumpelekee yeye, sio kupokea vijana wake ambao wanatufanyia uhuni wa namna hii. Kwa hiyo mimi sio kwamba naogopa kukaa ndani, nitakaa ndani kama nitakosea sheria, lakini nafanya kazi kwa mujibu wa katiba. Ninazo taarifa zote kwamba kuna wakubwa wanaoagiza kwamba huyo kijana apewe kesi yoyote, na mimi nataka niwaambie wana Mbeya, nitasimama imara kuzungumza, hususan mbunge wa Mbeya mjini. Nitasimama imara kumweleza mkuu wa mkoa kwa majukumu aliyopewa kwa mujibu wa katiba. Yuko kwa niaba ya rais. Tutamsema pale atakapokosea, tutamkosoa pale atakapokosea, tutamsifia pale atakapofanya vizuri. Kwa hiyo hoja yangu iko pale pale. Kama ni swala nililozungumza juu ya namna gani alikosea kuzungumza swala la fomu ya wagombea kwamba atakayechukua fomu yoyote jimbo la Mbeya mjini anampinga huyu mama atanyoka naye. Kama ndio hicho mkuu wa mkoa anaona mimi nimekosea, mimi niko sahihi. Ndani ya CCM watachukua fomu, Chadema tutachukua fomu, TLP watachukua, NCCR watachukua, na wapiga kura wa Mbeya wataamua kiongozi wao wanamtaka. Hatuwezi kumwogopa mtu. Kwa hiyo mimi siko tayari na sitakimbia, isipokuwa sitakwenda mkononi mwa polisi bila kupata haki zangu za msingi. Nitaelezwa makosa yangu, nitajua ni nani anayenikamata. Mtu asije usiku atanitoa maiti nilipolala. Muda wa kukamatana unaeleweka na tufuatane mchana. Mimi ni kiongozi, najua gari yangu inafuatiliwa, mimi niko Mbeya. Isipokuwa nimesema kuhusiana na jambo la jana kwenda kuwakamata wale watu wanne kwa hoja kwamba kulikuwa na mkutano. Haya Jumapili naanza mkutano ya hadhara kama ilivyopangwa. Kwa hiyo ninachokiomba viongozi wangu, ninaombeni sana, na wale wananchi nimewaambia kwamba wamekamatwa kwamba mnisubiri na mjiandae, mtazungumza wenyewe matatizo yenu mliyoyapitia kupitia mkutano wangu, na hiyo naomba iwe wazi. Na kama Tulia anatumia nguvu hii ya kutunyamazisha Mbeya, hatutanyamaza. Wataniua mimi, wataibuka wengine. Kwa hiyo nimeona nizungumze haya machache na niwaambie mikutano yetu viongozi kwa pale pale, na kama sitakuwepo mimi nitakuwa ndani kama walivyodhamiria na huyo aliyeagiza kwamba mkamateni China. Mikutano hii katibu iendelee, mwenyekiti wa wazee iendelee, kawateteeni watu kuhakikisha haki zao tunawapata Mbeya. Kuna maeneo mengi yameporwa, kuna maeneo ya wazi wamepola mengi ambayo hawana haki. Leo wameenda sai mpya, wameandika nyumba za watu usiku, bomoa. Na Tulia yuko hapa, anataka kutufanya nini Tulia Mbeya mjini? Yeye ni nani? Hii nchi ipo, ataondoka, ataiacha. Kama anatumia vyombo vya dola kutishia watu, hatutakuwa tayari. Wale watu pale tunataka wapate haki zao. Wako 120, kesi mahakamani ilikuwa ni watu watano. Watu 115 tunatafuta haki yao na tutaipata. Kwa hiyo tuko tayari, na hili nimeona nizungumze, lakini ninawaalika vyombo vya habari. Nataka muhakikishe mmefika Jumapili kwenye mkutano wa hadhara ambao tunategemea kwenda na kero za mkoa wa Mbeya. Hata kama watakuwepo wengine wa kero zao wamefanyiwa huko waje, lakini kwa Mbeya mjini yapo maeneo ambayo tunataka tuyazungumze, yako wazi sana. Ukienda paka Iziwa huko wamepola maeneo yako kibao, wanaenda kupola nyumba za watu, wanapima eneo la watu, alafu maeneo ya wazi wanapima, wanagawana wao kama wakubwa, alafu ndio bomoa nyumba za watu. Sasa tunajenga shule. Ukisema kwa nini mnafanya hivyo, sema unakataa elimu. Tunasema yale maeneo yako wazi mliopima, kwa nini mnagawana nyinyi watumishi na wafanyakazi, badala ya kupeleka shule kule mwache watu wanaendelea kuishi huko? Kwa tuna kero nyingi, na hizi zote ni kwa sababu tuna madiwani wamefungwa mdomo, tuna wenye viti wamefungwa mdomo, tuna mbunge anatumia nguvu zake kuhakikisha madiwani hawaongei, wenye viti hawaongei, mpaka na viongozi wa chama hawaongei. Na huyu sio mtu mwingine, ni Tulia. Ninamsema kwa sababu najua hata machifu wazee wangu wamenyamazishwa na Tulia. Vijana mjini wamepewa tu bajaji, tunataka tudai haki, vijana wamekaa kimya kwa sababu ya kupokea. Ukishapokea siku zote mtu amekunyamazisha usiongee. Sasa mimi sitakula hela ya mtu, mtaniua natembea na mia mia yangu. Kwa mimi mwisho nizungumze kama mwenyekiti, uhuru utapatikana na uchaguzi ujao ndio kipimo tosha, na ndio kipimo tosha. Samia lazima atoke madarakani. Hiyo ndio rai yangu. Kwa hiyo tuko imara, tuko imara. Warejesho wanaowarejesha tutapambana kuhakikisha tunaipigania Mbeya yetu na taifa letu kwa ujumla. Asanteni sana. Karibu sana mheshimiwa.